Ule rafiki yangu aliangukia job. Huyu mwenye tulikuwa na yeye Finlays. Ameingia kwa county. Ameingia alikuwa anafanya the department ya disaster management. Akaniambia, rafiki yangu, wewe tulipitia shida na wewe na ulikuwa best yangu. Na nimekopa loan. Na hii loan si ya maendeleo.
Hapana.
Hii ni ya kukula tu na kutembea. Nataka nikutembelee. Tukuje tukule hii pesa kwako, nijue Nandi. Na unitembeza, tukimaliza huko tutakuja twende Kisumu. Uliniambia brother yako Kisumu. Nikamwambia brother yangu nilimwacha Kisumu. Akaniambia namjua wewe brother yako yule. Nikamwambia siku hizi yako huko pale. Ni kama manager kwa Shell. Wakati alikuwa anafanya Shell. Nikamwambia sawa, akakuja akanipigia simu. Akaniambia niko kwa gari. Nikamwambia kuja tu nitakuongojea. Ukifika mahali fulani nitakuwa nimekuongojea. Akakuja nikamdirect mpaka akafika nyumbani. Tukakaa. Alikaa karibu 1 month. Unajua kupa watu wa disaster management pia wana kazi, ati hao wasimamota hao. Unaweza kaa nyumbani, ananiambia tu hakuna kazi, tuko wengi. Emergency ikitokea mimi naongea tu na simu. Tukakaa naye. Sasa tunatoka asubuhi. Sikuwa na kazi na saa hiyo hata watoto niko sikuwa na kazi.
Hata hukuwa na kazi wewe, Form ni kukula pesa alone.
Sasa najua nilikuwa niko na familia. Nilikuwa na watoto wangu watatu na wife na sina job. So jamaa amekuja nikamwambia sasa shida ile niko hapa. Mimi sitaki unisaidie na maendeleo. Nataka unisaidie na
Naona una strain hapo nyuma, ekelea hiyo.
Usikuwe na nini. Wewe kazi yako ni kununua chakula na ukuje unitafutie kazi. Ukisema unipee pesa, utakuwa unanipea pesa kila siku, utachoka.
Hapana.
Sasa alikuwa anafanya shopping. Anatoa 1000 ama 500 anampea wife. Yes, unatuma mtu wa pikipiki utatuletea nyama nini vitu kama hiyo, anapeleka nyumbani. Sasa mimi natoka tu na yeye asubuhi tunaenda kwa pombe. Tunachanga kidogo. Tunaenda kwa club fulani, tunazunguka tu. Pesa ikiisha tunaenda tena. Hakuwa na ATM. Alikuwa ananiambia ATM ime expire.
Ime expire.
Na hapo kwetu hakuna, alikuwa kwa bank ya Family Bank. Sasa tunaenda na yeye mpaka Kapsabet, tunapanda gari, tunaenda tunatoa kama 30, 20, tunarudi tunakula tena, ikiisha tunaenda.
Aya. Kwani alikuwa amechukua loan ya pesa ngapi?
Kukakaa 500.
1000.
Na si ya 500,000, sio pesa ya maendeleo. Huyu jamaa pia alikuwa na historia. Ni mtu alikuwa na historia yake, hata ni before tukutane na yeye alikuwa anapea historia. Alifika mahali hata aliuza nini certificate yake. Unajua ile certificate ya kitambo ulikuwa anauza, alikuwa na B minus. Akauzia jamaa mwingine. Cause hiyo shida nilimuuliza wakati baba yake alikuja. Akakuja akauliza jina ingine tofauti. Kila mtu akamwambia hakuna mtu kama huyo. Ndio mzee mwingine akamwangalia akamwambia ama ni mtu, acha nikuitie mtu. Akamwambia kijana yako yeye. Nikuitie lakini jina yake ni tofauti. Akamwambia muite. Kuitwa hivi akasema ni yeye, ni huyu, ni huyu. Ni mzee tu alikuwa amesoma kwa alikuwa mtu alikuwa anafanya kwa railways. Huyu jamaa alikuwa ananiambia sasa. Nikamuuliza mbona jina yako ili change? Akaniambia ati niliuzanga certificate yangu, nilikuwa nimesota nyumbani wakati mwingine, nitafuta kazi nikakuwa desperate, nikauza kwa B minus. Akuja akanunua ingine ya C minus.
Aya.
Ndio alikuwa anaitumia. So si tukakaa naye hapa sasa.
Kwa hivyo mchezo ya town mpaka watu wanauza certificate.
Kitambo si hiyo, kama hata kama hii yangu hii haikuwa na picha. Picha walianza kuweka kuanzia sijui ni 2015 ama 2013 kitu kama hapo. 2014 hapo. So akakuja tukakaa, tumekaa na yeye, ndio hii scandal sasa inanishika. Sasa kuna siku tulienda club zingine hapo karibu na nyumbani. Tukapatana na chief, basa alikuwa amevaa uniform anakuwa best yangu. Tukamwambia sasa twende tushikanishe moja moja hapa. Kuna huyu rafiki yangu. Sasa wameshajuana hata before na huyu rafiki yangu wameshakuwa mabest kwa sababu hata walikuwa age mate. Ni mtu alizaliwa 70s na pia chief wetu alizaliwa 70s. Sasa mimi nilikuwa mtu wa 89. Sasa walikuwa wamepatana mpaka wamekuwa marafiki. Nikamwambia chief, akasema niko na meeting na DC, siwezi kunywa saa hii, acha niende ndawapata hapa. Tukakaa kaa hakukuja. Tukahama tena kaenda center ingine, club ingine hapo. Sasa saa moja ndiye anatupigia, mko wapi? Nikamwambia tuko hapa kwa club. Akasema sasa mimi nimefika nyumbani. Tukamwambia hawa sasa wewe usitoke, tunakuja hapo. Akasema ni mzuri pia mkuje tukule supper. Tukaandamana na huyu rafiki yangu. Tukamwambia nyama, wacha tutumanishe nyama itangulie. Jamaa akanunua nyama kilo 2 akatuma pikipiki peleka mpaka kwa chief.
Kwa chief.
Huko ndio tunakula supper leo. Sasa tukaenda na huyu jamaa, pombe imetushika tu kidogo kidogo hivi.
Kidogo kidogo na mmekunywa tangu asubuhi.
Eh, unajua tunakunywa, tunakula, najua hakuna stress.
Hapana.
Najua ukitaka kulewa ni hiyo stress ya Pesa.
Ya pesa.
Kama.